Vijana wa Kiislamu mjini Shinyanga wanaohitimu kidato cha nne na kushiriki kambi ya mafunzo ya dini ya Kiislamu na stadi za maisha kwa miezi mitatu wameonyesha mafanikio makubwa katika mafunzo yao. Hali hiyo imebainika kwenye mahafali ya kwanza ya wahitimu wa mafunzo hayo ambayo yanatolewa na Kamati ya Kuendeleza Uislamu mkoani Shinyanga kupitia taasisi ya Islamic Education Panel. Miongoni mwa mafunzo yanayotolewa ni pamoja na jinsi ya kumkafini maiti na kisha kumzika, kama ambavyo mabinti hawa wanavyoeleza.
Kitu cha kwanza, maiti ya Kiislamu akishafariki, tunatakiwa maeneo ambayo tunakuwa tunaendea kuoshea yawe yananukia harufu nzuri. Inamaanisha kwamba ile eneo linatakiwa lichomwe udi au pachomwe ubani ili pawe pananukia vizuri. Cha pili, sasa maiti yetu ishakuwa hapa, tunayo maiti, tuko tayari kwa ajili ya kuiosha. Vitu vya muhimu wakati wa kuosha maiti, cha kwanza ni kitanda. Kitanda ambacho anakuwa anaoshewa maiti kinatakiwa kiwe kina utaratibu wake. Katikati mwa kitanda kunatakiwa kuwe kuna tobo ambalo tobo hili litatusaidia kupitisha uchafu ambao utakuwa unatoka ndani ya maiti. Na chini kunatakiwa kuwe na ufuo ambao huu ufuo utatumika kumwagia ule uchafu unaotoka tumboni unaingia chini.
Tukiangalia hapa maiti yetu, wakati tunamvika sanda kulikuwa chini lazima tutangulize mkeka. Hii ni kwa ajili ya stara ya mwanamke. Mwanamke hapa kafariki, lakini tunamstiri mpaka na mkeka. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa, yani tukiwa katika mazingira ya kawaida tujistiri. Hii inaonyesha umuhimu gani wa stara ya mwanamke. Tunamtandika tena na mkeka, ila hatutomfunga uso. Anaanza kulia, tunapata kushoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ni sababu zipi ambazo zimepelekea kuanzishwa kwa utaratibu wa makambi haya hapa nchini? Wasikilize hapa katibu wa kamati ya kuendeleza Uislamu kwa Shinyanga Rajabu Bwile na mlezi wa kambi Sabdurdin Tibita wakieleza.
Naitwa Rajabu Masatu Bwire, ni katibu wa kamati ya kuendeleza Uislamu mkoa wa Shinyanga, kamati ambayo ipo chini ya taasisi ya Islamic Education Panel. Kamati yetu inaratibu malezi na mafunzo kwa vijana wetu wa Kiislamu pia na watu wazima, kina mama na kina baba. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanapata elimu sahihi ya dini ya Allah, pia ili waweze kuwa wananchi ambao wanaishi katika nchi kwa kufuata misingi na sheria na uadilifu. Taasisi hii imejikita katika kuweka malezi bora, hasa katika kuendeleza makambi kwa ajili ya wahitimu wa darasa la saba ambao tujaanza nao, lakini tumeanza na wahitimu wa kidato cha nne wa mwaka 2021 ambao tumekuwa nao hapa takribani miezi mitatu ambayo inakwenda kukamilika tarehe 22 mwezi wa 4. Na hivi leo tulikuwa tuna mahafali ya awali kwa ajili ya kuwaaga wakati wakijiandaa kwenda kwenye mafunzo yao ya vitendo, lakini tutakuwa nao hapa katika mahafali ya mwisho kwa ajili ya kuwakabidhi vyeti vyao. Sasa tumelenga kutekeleza lengo la sisi binadamu kuumbwa. Lengo letu la Allah kutuumba ni lengo lipi? Hilo ni lengo namba moja, kwamba mwanadamu anatakiwa afahamu sababu na lengo la yeye kuumbwa kwake kuwepo katika sayari hii. Pia kwa vijana kuwafanya wajitambue, wawe na nidhamu wao binafsi, wawe na nidhamu katika familia zao, na wawe na nidhamu katika jamii na taifa letu kwa ujumla.
Msimamizi ni Islamic Education Panel ambayo ni jopo la wataalamu wa Kiislamu mmoja mmoja na taasisi za Kiislamu ambalo limekasimiwa jukumu la kusimamia na kuratibu ufundishaji wa masomo ya elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu kupitia mfumo rasmi wa elimu nchini kuanzia shule za awali hadi vyuo vikuu. Pia Islamic Education Panel ina dhima ya kusimamia na kuratibu ufundishaji wa Uislamu na lugha ya Kiarabu kupitia madrasa za watoto na watu wazima. Mgeni rasmi, vijana hawa wanaomaliza mafunzo yao siku ya leo walianza siku ya kwanza wakiwa 11 na wavulana wakiwa ni 5, wasichana wakiwa 6. Idadi hii Ilitushtusha kidogo kwa sababu kwa mujibu wa malengo kambi ilitakiwa kuwa na wanakambi 60. Sisi kwa kuwa tunaanza tukaweka azma ya kuwa na vijana 30. Allah amejalia, hii leo tunahitimu, wametimia wote 30 na hakuna aliyetoroka mafunzo, wavulana wakiwa 9 na wakike wakiwa 21. Lengo la kambi. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la programu hii ya wahitimu wa kidato cha 4 ni kuwawezesha wanafunzi Waislamu waliopata mafunzo haya kubadilika kitabia na mwenendo wa maisha yao yote, waishi kwa kufuata lengo la kuumbwa kwao, wawapo kituoni, kwa maana hapa kambini, wakiwa majumbani na baada ya mafunzo na nyakati zote watakapoendelea na ngazi nyingine za elimu.
Naye mgeni rasmi katika mahafali hayo, Joma Ali Satura, ambaye ni mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga, amepata fursa ya kutoa nasaha zake kwa wahitimu hao.
Makambi kama haya, faida za kidunia ukiacha jifundisha, tayari wewe utakuwa na muda mwingi wa kutosha, kwa sababu hufanyi mambo ya kipuuzi, wa kujipanga kitaaluma zaidi. Itakuwa bahati mbaya sana kwamba uko katika mazingira kama haya ambayo huna muda wa kupoteza wa kipuuzi, ukashindwa kutumia muda huu kikamilifu kujisomea. Ninafanya hivi ili kwa impress muone mna thamani kubwa kukaa kwenye kambi hizi, lakini muone kwamba mna wajibu baada ya makambi haya na kwenye maisha yenu ya baadaye. Huku duniani pako huru tu, ni kama baharini. Jitihada, tunamuomba sana Mwenyezi Mungu, lakini lazima tujibidishe sana kwenye kusoma. Ukishatoka kwenye mlango huu na kuanza maisha, kinachokuongeza kule, kinachokuongoza kwenye maisha yako ni muunganiko wa mambo mengi, stadi mbalimbali na maisha mbalimbali ambayo uliyapitia. Vyote kwa pamoja ndio vinachangia kukufanya wewe kuwa jinsi ulivyo. Kwa ukimwona mtu ujue is a product ya mambo mbalimbali ambayo yamefanyika juu yake, mwishoni mwa siku ndio yanamfanya yeye kuwa jinsi anavyopaswa kuwa. Sasa hayo mambo yakiwa ni ya kipuuzi, maana yake hata mwishoni mwa siku na wewe utakayetoka pale tunatarajia itakuwa ya kipuuzi. Na kama mambo haya yalikuwa ni mazuri, tunakutarajia pia wewe mwishoni mwa siku utakuwa mtu wa maana.
Baadhi ya wazazi wameishukuru taasisi ya Islamic Education Panel kwa kuanzisha utaratibu wa utoaji elimu ya dini na stadi za maisha kwa njia ya makambi, huku wahitimu wa mafunzo hayo wakitoa shukrani zao.
Tumefurahi sana kama viongozi wa TAMSIA mkoa kualikwa katika zoezi hili, maana nguvu kazi kubwa yetu si kama viongozi wa TAMSIA ni pamoja na vijana ambao pia ni wasomi. Tunawapongeza Islamic Education Panel kwa zoezi hili gumu walioendesha ndani ya miezi mitatu mpaka kufikia hatua hii, kwani kijana aliyepo ndani ya kambi hii si kijana kama aliye nje ya kambi hii kwa mafunzo aliyopata muhimu. Wito kwa vijana wa Kiislamu ni kwamba katika mambo kama haya wakisikia matangazo ya kuhusu kambi, basi wawe na utayari wa kuwepo, kwani faida inayopatikana hapa ni kubwa. Leo hii tumeona vijana hapa wameonyesha performance nzuri ambao tunategemea kwamba wataenda kusimamia vipindi vya dini kwenye mashule kufundisha.
Kwa jina naitwa Shamimu Muyungi, natokea Kahama. Kwa kweli masomo waliyopata ni mazuri. Kwa tunawahamasisha wazazi wote mujaribu kuliona hili ili muweze kuleta vijana wetu ambao kwa muda ambao wanakuwa wamekaa majumbani hawana masomo hawana nini. Ni vitu vingi ambavyo wanajifunza huku, wanajifunza mambo mbalimbali. Wao binafsi ni mashuhuda, wamepata faida kubwa. Kwa hiyo kwa wazazi ambao kidogo hawajaliona hili, mnashauriwa kuliona hili, kuona umma wa Kiislamu ambao ni watoto wadogo tunauinuaje, tunaushikaje mkono, kwa sababu tukishawaachia watoto wakaenda kwenye mashule mengine hawana mwongozo, hawana nini, wanajiongoza wao kama wao.
Kwa jina naitwa Khalifa. Ndugu zangu katika imani, kwa jambo lililotandika katika kiwanja hiki cha leo hapa panaitwa Islamic Foundation, ni jambo kubwa sana, kwani kwa hakika watoto wetu wamepata mafunzo mazuri sana, na sisi wazazi najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu ndugu zangu katika imani, mafunzo waliopata watoto wetu katika kambi hii, basi sisi watakapofika nyumbani na sisi tuendelee kuwatia moyo, na sisi tusiwe chanzo cha kuwatoa watoto wetu katika maadili ya dini.
Kwa majina naitwa Rukaya Emily Basimaki.
Hapa wakati mafunzo yanaanza, mimi nilikuwa sijui hata kwenye usomaji wa Qur'ani, hata nilikuwa siwezi kuzitazama herufi, hata nilikuwa siwezi kusoma neno lolote. Lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeweza kusoma, naweza kusoma hata kwa kiasi kidogo Qur'ani tukufu, lakini pia nimeweza kuelewa dhima yangu kwamba mimi dhima yangu ni kusimamisha dini ya Kiislamu, kwa maana mission ni kwa kila mtu na ni kwa kila kijana yeyote na kwa kila kijana awe binadamu, kwa sababu ndio dhima yetu tuliyoletwa hapa duniani. Kutokana na haya mafunzo nimeweza kunufaika kujua sheria na namna ya kutekeleza ibada kwa ufasaha.
Kwa majina naitwa Baraka Hassan, nimetokea sehemu inayoitwa Kahama, manispaa ya Kahama, katika kata moja inayoitwa Kagonga. Nimemaliza mafunzo haya mnamo siku hii ya leo. Mafunzo haya nimeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na kambi hii, kwa sababu nimefika hapa nikiwa sifahamu masuala mbalimbali katika dini yangu ya Uislamu. Lakini kwa sasa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na wawakilishi walioweza kuturatibu katika kambi hii. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa walioweza kuandaa kambi hii. Ama kweli nimeweza kujifunza mambo mbalimbali katika dini yangu ya Uislamu.
Ndugu mgeni rasmi, kambi hii ilianza tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2022 ikiwa na jumla ya walimu 10, wa kiume 6, wa kike 4, ikiwa na jumla ya wanafunzi 30, wa kiume 9 na wa kike 21. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hayo, kambi hii imekuwa na mafanikio yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miezi mitatu tumefanikiwa kumaliza mada kwa muda maalum. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miezi mitatu tumefanikiwa kujifunza masomo yafuatayo: Qur'an tukufu, Tauhid, Mission, Hadith, Akhlaq, Adhkari, mbinu, maktaba, stadi za maisha, dhiara na kompyuta. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miezi mitatu tumefanikiwa kujenga undugu katika imani, upendo, umoja na ushirikiano.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.